Mwezi hapa.
Zimekamilika?
Zimekamilika vizuri sana.
Maana zilikuwa 50.
Ofisi hiyo inaomba mama. Tunafanya kazi kwa uadilifu.
Shua kabisa.
Tunajitambua.
Sio naenda alafu narudi tena.
Hapana, hiyo ofisi ni kubwa bwana.
Mimi nataka kazi iwe na uhakika bwana.
Yaani special iko sawa.
Kama imekamilika basi hamna shida.
Basi poa, haina shida.
Asante kwa huduma yako.
Basi poa.
Bwana asante. Haya kiongozi bwana.
Haya bwana.
Habari zenu bwana.
Safi, karibu bwana.
Safi za majukumu.
Nzuri, karibu sana.
Eh, asante kwa kazi nasemaje?
Ah, nzuri.
Naona mnaendelea na pilika pilika.
Ndio bwana, tunahangaika. Karibu.
Naona hapa mnajishughulisha na kutoa kopi.
Kopi zipo, kopi zipo, kopi shilingi 200.
Okay.
Karibu sana.
Kopi moja shilingi 200.
200.
Kwa hiyo nikihitaji kopi 10 inakuwa shilingi
2000, 2000 tuende shida.
Okay. Sasa bwana pesa yenu hii hapa kwa sababu mimi bwana muoga sana.
Ah.
Eh, ndio tukafanya kazi.
Ndio vizuri malipo, ndio vizuri malipo kwanza tangulie.
Naona bwana, unajua maisha sasa nakwenda nyumbani mwenyekiti. Moja, moja. Nina chai maharage. Sasa hii moja itatosha nini? Nikaona acha nikimbilie upande wa kopi. Wala unaweza nikanisaidia mahitaji yangu. Sasa bwana nahitaji unitolee kopi 10, tumekubaliana.
Hivyo wewe mzima kweli?
Ningekuwa chizi ningekuja mwenyewe nikasema.
Una akili kawaida. Hebu toka nje. Toka nje, toka nje. Toka nje, toka nje. Shamba kweli wewe chizi ni? Kwenda huko.
Tumekubaliana unitolee kopi.
Kopi chapati toka kopi. Wewe babu kweli kweli.
Nipe pesa nyingine.
Shika wewe.
Nyie ndio machizi.
Kakane ngano, kakane ngano.
Mashine hamna.
Mpumbavu wewe. Watu wengine ni machizi, hata kavaa vizuri kumbe ni mpumbavu mmoja tu. Washenzi kabisa. Eti kopi chapati, ana akili kule, akatoa na maharage sasa.
Wengine wanavurugwa eh?
Sana.
Ana familia yule. Yapasha.